Hawa na familia hii tunapoiacha Bwana, saa hii wanaona watu wengi, lakini baadaye watabaki wenyewe, lakini Bwana ubaki na wao, ukawafariji na watunze.
Tulipomwangalia kwenye jeneza anaonekana kwamba alifanyiwa mashambulizi.
Mwili wa mzee Elirehema Pallangyo aliyefariki akiwa anatibiwa kwa kupata ajali ya kuanguka na pikipiki katika stendi ya Maji ya Chai iliyopo mkoani Arusha, pamoja na mtoto wake anayefahamika kwa jina la Nelson Pallangyo aliyefariki dunia mkoani Geita kwa kudaiwa kuvamiwa na watu wasiojulikana na kumkatakata na mapanga kichwani, imezikwa sehemu moja katika kijiji cha Ngurudoto, kata ya Maji ya Chai, wilayani Arumeru mkoani Arusha. Mwenyekiti wa kitongoji cha Bondeni Perfect Mwanga ameeleza mzee huyo alivyofariki dunia na jinsi alivyoshuhudia mwili wa kijana huyo Nelson ulivyokuwa na majeraha wakati wakiuaga.
Kwa majina anaitwa Perfect Philemon Mwanga, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Bondeni, kijiji cha Ngurudoto, kata Maji ya Chai, halmashauri ya Meru, wilaya ya Arumeru. Msiba huu ulitokea siku ya Jumatano majira ya saa 2 asubuhi hivi, na kilichosababisha ni kwamba huyu mzee mwenyewe Elirehema, mzee Elirehema aliondoka asubuhi akiwa anashughulikia swala la kijana wake Emmanuel kumpeleka jeshi, na alikuwa anampeleka kule wilayani na baadaye kule mkoani Arusha. Lakini wakati akirudi ilikuwa majira ya jioni, akapitia sheli moja pale Sabato akakosa mafuta, na alipokosa mafuta akawa anasogea mbele kuja Maji ya Chai stendi, kuna sheli ya Munio iko mbele pale, lakini kwa sababu ya magari yale ya usiku aliona apite kando kando ya barabara akiwa amempakiza kijana wake. Na kabla hajafika pale eneo la sheli palikuwa pana mtaro. Sasa kulingana na zile taa zilizokuwa zikimpiga usoni zilizoko barabarani, alichanganyikiwa, kwa hiyo hakuweza kuona lile korongo. Baadaye Hamadi alijikuta ameingia mtaroni, alivyoanguka mtoto wake aliruka, bahati nzuri akanusurika, na ile pikipiki ilimfuata yule mzee juu yake na kumuumiza. Baadaye tulipata taarifa na raia wema, wakamsaidia kumchukua pale na kumpeleka kituo cha afya cha Leganga. Alipata huduma pale lakini hakulazwa, kwa hiyo alilazimika kurudi nyumbani. Aliugulia nyumbani, lakini baadaye nilimchukua na kumpeleka hospitali ya wilaya ya Tengeru, akatibiwa pale na kurudi nyumbani. Na baadaye tena akawa ameruhusiwa, lakini ilipofika ile siku ya Jumatano sasa, majira ya saa 11 mke wake alinipigia simu kwamba hali ya mume wake ni mbaya. Kwa hiyo tuliamshana majirani wachache, tukafika hapa nyumbani kwake, na tulipoingia tulikuta ana hali mbaya, kwa sababu tulipokuwa tukimkalisha labda kwa ajili ya kumsaidia alikuwa akitapika damu na alikuwa hajitambui. Kwa sababu hiyo tulilazimika kutafuta gari ya Noah na tulimbeba na godoro na kumweka kwenye gari na kumpeleka hospitali ya Nkoaranga. Lakini tukiwa pale getini kabla hatujapokelewa akawa amefariki dunia. Sasa lakini kilichopelekea sana kifo chake, baada ya kuwa amepata ajali, ana kijana wake ambaye tumemzika pia hapa, alikuwa anaishi Mwanza, na inasemekana alivamiwa na watu wasiojulikana wakawa wamemjeruhi sana. Hata tulipomwangalia kwenye jeneza anaonekana kwamba alifanyiwa mashambulizi, na baadaye walijaribu kuzuia sana wasimwambie baba yao kwa sababu alikuwa na hali sio nzuri ya kiafya, lakini kalazimika tu kwamba aambiwe. Na baada ya kuambiwa, nafikiri ndipo tatizo kubwa lilipoanzia pale. Na baadaye hiyo siku ya Jumatano hali ikawa mbaya na kumpeleka hospitali na baadaye kufariki dunia huyu baba mwenyewe Elirehema. Na baada ya siku ya Jumatano baba huyu kufariki, ile siku ya Alhamisi tulikuwa tuna mazishi, kwa tunamzika mama yangu mzazi pale nyumbani, ndipo tukapata tena taarifa kwamba na yule kijana wake amefariki dunia. Kwa hiyo hali halisi ndivyo ilivyokuwa. Kwa baada ya msiba wa baba kutokea na baadaye msiba wa mtoto, familia kwa pamoja na jamii walishauriana na kuona kwamba mazishi yafanyike kwa pamoja siku ya leo. Kwa hiyo kijana alitolewa Mwanza jana, wakasafiri usiku, wamefika asubuhi hii na tukaunganisha misiba yote mahali pamoja.
Lakini pia naomba kwa watu wako hawa ambao wametoa sadaka hii, wakumbuke katika shida zao, wakumbuke katika huzuni zao, wakumbuke katika mateso yao, katika jina la Yesu. Natuma nguvu yako juu ya kila mmoja, ukamguse, ukamponye.
Kuna wengine ambao ni wagonjwa katika msiba huu, kuna wengine wa matatizo mbalimbali. Naomba Bwana, neno lako limetuonyesha kwamba nyoka ameng'ata watu, lakini nakusihi Yesu ulioinuliwa, gusa watu wako, ponya watu wako, gonga watu wako, leta matumaini kwa wale ambao wana matumaini, leta moyo tena kwa wale ambao wamechoka, kwa jina la Yesu. Naomba neema yako Bwana juu ya watu hawa na familia hii tunapoiacha Bwana. Saa hii wanaona watu wengi, lakini baadaye watabaki wenyewe, lakini Bwana ubaki na wao, ukawafariji na watunze, walinde wanaotembea, wanaoondoka kwa magari na miguu. Naomba epusha balaa na mikosi isiyopate. Inafunga roho za mauti juu ya watu wao kwa jina la Yesu. Inafunga roho za ajali juu ya watu hao kwa jina la Yesu. Mapepo ya mauti yanayofuatilia watu na kulipa kisasi, inafunga zile roho kwa jina la Yesu. Hazitamshambulia mtu yoyote. Watu waende nyumbani salama.